Well, a very good morning, and thank you very much for joining us on GBS Morning Extra. Welcome back. And if you're just joining us, you're watching GBS Morning Extra. As we said to you earlier today, we are going to look at matters politics. We're going to shift the gears a little. And I'm joined this morning by Callistus Wafula, who is a political analyst and also a lobbyist. And we've had him on the show before. And that time we were talking to him about an initiative that he was running entitled Ondoa Gharama. This time, as we talk about Kenyan politics, we're talking about a constitutional change that will allow Kenyans feel relieved from the burden that many Kenyans are complaining about, things to do with corruption. Corruption has been rampant in the country. We've lost billions of Kenya shillings, and the burden is continuing to be more weighty on the mwananchi, whereas the mwananchi actually feels that the political class are not doing all that they can to try and ease this burden. Instead, they feel like the political leadership is taking advantage of the wananchi. So a change in the constitution is what they think will help us try and forge forward and to relieve the common mwananchi of the burden. Bwana Wafula, good morning.
You, Timo.
Karibu sana kwa GBS Morning Extra once again. Thank you very much for accepting our invitation.
Okay, thanks. Welcome.
Yeah, Bwana Wafula, maybe before we start, you can just reintroduce yourself to our viewers and maybe just tell us what you do, what initiative do you run?
Yep. I am Callistus Wafula, the National Chairman of J Network Lobby Group, a group that has the spearheading for constitution change so that we address issues of corruption, misuse of public funds, and also to address issues of jobless in our country, because we realize that it is because of corruption and the misuse of funds so what have led to poverty in our country. People doesn't have jobs, services and companies have reduced in our country. People have no place to work. So our initiative came to help the government of day to address these issues, because if we are not going to address the issues that affect the youth of this country, we are going to have problems in future. I think that that is what I can say on this of my introduction.
Bwana Wafula, the last time that we had you on the show here, tulizungumzia sana mambo ya initiative ambayo ilikuwa nayo ambayo ilikuwa inaitwa Ondoa Gharama.
Okay.
Na Ondoa Gharama ilikuwa inahusisha nini? Manake sasa hivi tukizungumza kuna watu wanaongea kuhusu punguza mzigo, kuna wengine ambao wanazungumza kuhusu the Building Bridges Initiative ambayo ni naweza kusema kwamba imekuwa na mvuto mkubwa kwa wananchi wengi na pia imeangaziwa sana katika ulingo wa kisiasa na ni kama nchi nzima imeweza kutia maanani sana kwa jambo hili la BBI kuliko initiatives zingine ambazo zilikuja hapo mbele. Unakumbuka kabla ya wewe kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Ekuru Aukot, Ekuru Aukot wa Third Way Alliance Party aliweza pia kukuja na punguza mzigo. Initiative yako kwa sasa hivi inaendelea vipi ama ni hatua gani ambayo mliweza kuchukua kama chama ama kama muungano kuweza kuhakikisha kwamba maoni yenyu pia yamesikiliza, na pia ningependa kujua kama uliweza kupata nafasi ya kuweza kuwasilisha pia maoni yako kwa kikao kile cha BBI.
Sisi tuliweza kupata nafasi kuzungumza na kikao cha kikundi ambacho cha BBI ambazo wanaendeleza ni mikakati ya kuamend katiba yetu. Jambo la kwanza nataka kusema, sisi tunasema ondoa gharama kwa sababu wananchi hawastahili kubeba gharama ya mtu yeyote.
Ndio.
Jambo la kwanza tunajua wakati we know where the rain started beating.
Ndio.
Wakati Kibaki, tunasema Kibaki was the best president, but according to me he is the worst president.
Because Kibaki alikuja akashirikiana na wanasiasa, akawalimbikizia mabenefit zote, akawapatia mishahara minono, akawapatia magari ambayo walipa ushuru ndio wanagharamia, akawapatia mambo ya mortgage. Ni kama ni sheria, mtu akikuwa MP lazima wananchi wagharamie mortgage yake, kumlipia loan.
Ndio. Kweli.
Hizo benefits ambazo zililetwa na serikali ya NARC ndio zinatukula mpaka saa hii. Na serikali ya NARC, watu wengi kwa kutojua wanasema ya kwamba mimi kama Callistus Wafula, mimi nimefanya, I'm an accountant by profession.
Ndio.
So nikianalyze maneno ya uchumi ninafanya hivyo kulingana na professional and my technical know-how. I know where the rain started beating us. Kibaki hakuwahi grow economy the way people think. Economy haijai grow. Ile wakati wa Kibaki, hiyo GDP wakati ilipanda mpaka 7% ilikuwa ni inflation period. Watu walikuwa, that is the time people started looting from public coffers. Na hiyo mambo yenye ilionekana GDP ka grow by 7%, then all of a sudden in 6 months ka drop to 3, then 2. Hiyo inamaanisha ni looting ambayo mlango ya kuibia wananchi ilifunguliwa wakati Kibaki aliingia kwa uongozi. Na ndio hiyo wakati tunaona some few people became billionaires from nowhere, based on just being politicians. Sasa tunasema ondoa gharama bill. Tulikuwa tumedraft bill ambayo ina instill professionals in management of public funds so that we ensure that we secure money resource. Kama hatuwezi secure money resource, there's no way we are going to develop this country. Na ndio maana tulisema kuwe na bili ambayo itahakikisha Wakenya wako na usawa, usawa ya kuhakikisha kwamba, for example, kushinda vile tunalipa daktari. That's what we call betrayal of highest order, because mtu hawezi enda shule asome apate profession yake, akuwe kama daktari, akuwe kama accountant, alafu sasa anakuja anapatana na villager mwenye alipika mwalimu akiwa class 1, sasa ati yeye ndio ako na pesa kumshinda. We have revised the normal life upside down. So saa hii watu wenye wanaenjoy maisha ni wale wanasiasa na watu wachache ambao wametake advantage of our resources. So si tulisema tunakuja na ondoa gharama, tuhakikishe kama wewe unataka kulipwa pesa mzuri, then you'll be paid as per profession and per job group, so that all these politicians are also put in job group. Na hiyo kitu niliongelea kwa issue ya nikasema kama wao wanataka kulipwa vizuri, pia waliweka kwa job group, tujue yeye ako kwa job, kama ni MC ako kwa job group ya sub chief kama area chief, tujue area chief analipwa pesa ngapi na huyu the highest in this job group analipwa pesa ngapi.
Ndio. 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 Ndio.
Hii maneno ya kupatia watu magari na kuwapatia security, special security, those are misuse of resources. Ondoa gharama ime criminalize such a kind of arrangements by the government.
Na tukizungumzia kuhusu mambo hayo, ningependa nizungumze pia kuhusu jambo ambalo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ni swala ambao ni tata sana, ni swala ambalo linagusia sana maisha ya kawaida ya mwananchi. Sasa hivi tuna janga hili la corona, na janga hili la corona jinsi ambavyo tunaliona sio jambo ambalo lime kuja Kenya peke yake, bali ni jambo ambalo limegusia ulimwengu mzima. Lakini tukiangalia juzi kumekuwa na kelele kidogo jinsi ambavyo ama kulingana na jinsi ambavyo serikali ama wizara ile ya afya ina manage funds ambao ziko pale, na kuna budgets ambazo watu wameandika na wamesambaza katika mtandao, na watu wanazungumza kuhusu airtime sijui ya milioni ngapi, magari ama usafiri wa pesa fulani. Kulingana na maoni yako wewe mwenyewe, unafikiriaje kuhusu janga hili kwanza ambao nimetukuta la corona, alafu kisha la pili ni jinsi ambavyo serikali ina manage janga hili? Kwa maoni yako, umeridhika na jinsi ambavyo serikali inafanya kazi kwa wakati huu, ama wewe pia una hisia tofauti kama Wakenya wengine?
Serikali kwanza, Hawafanyi lolote because hao ile kitu wanafanya ni kutupatia tu information, vile waziri anakuja anatengeneza press conference, anatuambia tuko na idadi ambayo inaendelea imefika hapa.
Lakini pia lazima tukubali, Wafula, ya kwamba hizi press conference ambao waziri anafanya ni muhimu kwa sababu pia kwa upande mwingine inatupa updates na inatupa pia information zingine ambazo ni very vital in terms of sisi wenyewe kama wananchi kuweza kujikeep safe na kuweza kujua jinsi ambavyo tunaweza kuepukana na kuweza kupata virusi hivi.
Jambo la Sasa mimi ningesema hivi, serikali kando na kutupatia information, wanastahili pia wa invest to ensure that they facilitate common people who cannot access the things that they are talking about, like sanitizing detergents and like face masks. They are not doing anything. Ile kitu mimi nasema wameshindwa kusupport mwananchi wa kawaida ambaye hajiwezi ama akajimudu kukabiliana na hii janga la coronavirus. Jambo lingine nataka kusema, serikali sasa hii wakati wanafaa wajiulize, wakati una preside over corruption, most of people in the country will live under poverty. Na hii ndio kitu tuna face hapa Kenya. Saa hii sisi hatuwezi, we can't manage to suspend the economy. Vile Italy walifunga kila kitu wakakaa kwa nyumba for 3 weeks, we can't. Because the reason being, wananchi hawana pesa. Wananchi wengi ukikuja hapa Nairobi, anatoka asubuhi anatafuta ndio jioni wanakuja wanakula. So tunasema hii coronavirus imekuja kama funzo kwetu sisi wa Kenya ambao tuna believe in a capitalist economy whereby a few people take advantage of us. Ninataka kuambia hivi nani Timothy, Bwana Timothy, hapa Nairobi inajengwa.
Ndio.
Nairobi ukipata building mingi zinajengwa na zinajengwa na watu wachache. Na hiyo swali Mr. President mwenyewe alijiuliza wakati alikuwa Bomas of Kenya wakilaunch mambo ya BBI, akasema mimi najiuliza Nairobi tunaona watu wanajenga nyumba nini, lakini watu hawana pesa.
Ndio.
Yeye anafaa ajue what is going on is corruption. Tumeruhusu watu wachache wametake advantage of our economy. Na nataka kuambia Wakenya kwamba it's only that hao watu wenye wameiba pesa ya umma wana invest kwa mambo ya manyumba. Tunasema in 2022 ikiwa mtu yeyote anataka kuchaguliwa na wananchi wa Kenya, huyo mtu lazima aweke priorities of building affordable housing that can help other Kenyans who cannot access those huge funds to own home. Kama serikali itaanza operation ya kujenga manyumba Nairobi, tutaweza kupigana na hao wafisadi, na yule mtu yeyote ambaye amejenga kwa shamba la serikali anafaa nyumba yake either asurrender to the government ama abomolewe. Akasurrender to the government apatiwe to certain percentage.
Naomba nikukatize Bwana Wafula.
This is the reason why.
Swali langu lilikuwa hili: jinsi ambavyo serikali wakati huu ina handle mambo hii ya coronavirus. Maanake hili ni jambo ambao ni muhimu sana. Ningependa tu kidogo uweze baki pale katika lile jambo ama hili swala la corona. Ningependa kupata maoni yako wewe kwa ufasaha, maoni yako kuhusu jinsi ambavyo serikali inaendesha shughuli hii, na kama haujaridhika kuhusu jinsi ambavyo serikali inaendesha shughuli hii, je, basi ungependelea kuona ikiendesha kwa njia gani? Mambo ya 2022, mambo ya nini na nini, ndio nafahamu ya kwamba tumekuwa na mambo ya ufisadi, tumekuwa na mambo ya watu wachache kuweza kuwabamiza Wakenya, kweli kabisa. Lakini kwa wakati huu kuhusu janga hili la coronavirus, ni jinsi gani ambao ungependa kuona serikali ikiendesha shughuli yake kama kwa wakati huu?
Kitu ya kwanza nataka kusema ya kwamba mimi sijaridhika kama binafsi jinsi serikali inaendeleza maneno ya kupigana na hii COVID-19.
Swala gani haswa ambalo halijakuridhisha?
Wanatuambia tu kwamba we are combat, wanatuambia tu we are combating COVID, but we are not seeing anything that is reasonable yenye wanafanya kama serikali.
Ndio.
So mimi ningependa serikali ifungulie economy.
Because kitu ya kwanza tumesema watu wakae kwa nyumba. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kusema ya kwamba waweke lockdown ya Nairobi so that people cannot go, waende huko nyumbani ama wapi, kaunti zingine zenye hazina cases kuambukiza watu wengine wenye hawana.
Ndio.
Lakini hapa Nairobi, ikiwa vile wanatupatia report na Mombasa, kuna watu kadhaa wako na hii ugonjwa, then inamaanisha hata tukifungia, tukisema sasa tumeloweka lockdown, tumefunga mambo ya job, lakini mtu akiamka asubuhi anaenda kukutana na watu wengine.
Ndio.
We need to do something that is reasonable. Unaona? Wafungulie economy, kama ni vilabu zirudi kwanza zifanye kazi, kwa sababu at the end of the day hii maneno ya vilabu na nini mahoteli nini, hapo ndio circulating point. Hii shule watoto wa mtihani wa form 4 na class 8 wanaweza rudi shule, au watoko kwa sababu hawawezi kuelewa ile maneno yanaendelea, au tuendelee kuwaweka nyumbani, lakini watu wakubwa warudi shule, warudi job, watu waendeleze economy, wasisuspend economy, because suspending economy, economy itaanguka kabisa, imeshakuliwa na watu, imemalizwa.
Lakini kusema Bwana Wafula, samahani, kusema kwamba turuhusu, tufungulie economy na turuhusu watoto warudi shuleni, sawa, kama wale wakubwa wakirudi pale ama wale ambao tunawaita candidates wakirudi pale, sawa, wanaweza kufanya social distancing pale katika shule, manake madawati na madarasa yatakuwa yamebaki wazi naona.
So kusema ya kwamba yes.
Lakini jambo lingine pia unaweza kukubaliana mimi ya kwamba baadhi ya hizi facilities ama hizi zahanati zinatumika wakati huu kama centers ambazo ni za quarantine, ambao serikali inatumia shughuli ile ya kuweza kuwaweka watu pale wakati ambapo inafanya hizi mass testing. Jambo la pili ni ya kwamba ingawaji pale shuleni wataweza kukeep social distancing, lakini kuna pia jambo lingine ambalo tunaangalia kwamba usafiri, watasafiri kwa njia gani? Watasafiri kupitia kwa njia ya labda matatu, Wakenya wengi, maanake sio wengi ambao wana magari. Je, hii sio kuhatarisha watoto wetu tukisema kwamba tuwarudishe shuleni katika wakati kama huu?
Sasa serikali inafaa ikuwe na mpangilio mahususi kuhakikisha kwamba wakati wanasema watu warudi shule watarudi aje, sababu kuna hata shule, karibu shule zote saa hizi kuna mtu ziko na mabuses nini na zenye hazina, serikali inaweza provide such a like nini transportation services. Waweze tuambie ya kwamba serikali imesota to an extent that they cannot even support students. Serikali ile pesa wamepata ya msaada, watu wanakula. Ukisikia watu wanalalamika ya kwamba waziri anakula msaada, hiyo rumors ni real. Hii pesa ya msaada watu wanakula, hiyo ni kweli. Ndio tunasema
Lakini hatuja verify hiyo, hatuna ushahidi ya kwamba pesa hizi zimekulwa, Bwana Wafula.
tunaweza kama hawakuli,
Tutazungumza tu maneno bila ushahidi wote.
kama hawakuli wanafaa watueleze. Wakati watu wanasema mnakula hizi pesa, kwa nini waziri asijitokelezea tuambie wasiwasi ya kwamba sisi hizi pesa tumetumia hivi, pesa tunajua wamepata.
Juzi alikuja na akazungumza, nafikiri ni Jumamosi ama Ijumaa, alikuja akazungumza na akapeana kwa mfano, akasema kitu kama ambulance. Ukisema ambulance inatoa mtu kutoka hapa labda mpaka Mombasa ikimleta na mambo kama hayo, na ni ambulance ngapi zinatumika na mambo kama hayo.
Haya,
Je, hilo sio swala ambao kidogo unaweza kuona kwamba angalau kuna ukweli kiasi pale katika mazungumzo ya waziri?
umeraise mimi sikubaliani na yeye. Kitu jambo la kwanza hawezi tuambia na haya ambulances na ile record anatupatia watu wamefika wangapi, kama wajafika hata 500. Ile pesa ambayo anatumia kwa hire hizi ambulances, because you have to hire when there is a need. Huwezi niambia una hire ambulance leo na hauna mtu wa kubeba, because hata watu wenye wamepatikana wanafaa wabebwe na personal car, hao ni watu wachache sana. So waziri ile mambo anatuambia ni maneno ya upuzi kabisa, anatuambia maneno ya make sense. All Kenyans are looking at him. Watu wengi wameanza kumpaint on social media, wanasema waziri is working for someone because zile pesa zimetolewa ni mingi. Hakuna Mkenya anaamini ya kwamba hiyo pesa inakuliwa na yeye kibinafsi. Sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the President of Republic of Kenya, should be held responsible because, na ndio maana mimi nilisema hii nchi sometimes inahitaji kuraniwa na dikteta. Unajua kuna nchi mingi ambazo sisi tunalialia mambo ya demokrasia ya Afrika, we need to talk, sijui nini. Tunaongea na tunajisaidia na nini?
Here I'm talking, but someone else anasema huyu kijana anaongea upuzi, anaendelea kufanya maneno yake. Hii nchi inastahili kukuwa na dikteta ambaye atahakikisha kwamba wafisadi wote wamerudisha mali ya umma ambayo wameiba. Na hii ambayo inaendelea coronavirus ni wizi.
Kweli.
This is theft of public resources.
Kweli. Hayo ni maoni yako, na kama vile ulivyotaja ya kwamba Kenya ni demokrasia na kila mtu ana uhuru wa kujieleza na kuweza kuzungumza yale ambayo yako katika moyo wake, lakini hiyo nafikiri Bwana Wafula pia haitupatii ruhusa pia ya kuweza kunena tu maneno bila msingi na maneno ambayo pia hatuwezi tukabainisha katika mambo.
Wacha watu wafungulie economy.
Mbali na hayo ningependa tuzungumzie mambo ya kisiasa sasa. Hivi majuzi tumeweza kuona katika nyumba ya Jubilee kuna shida kubwa ambayo imetokea pale. Watu wameenda mpaka kwa registrar wa parties na malalamiko hasa wale ambao ni wa mrengo ambao inashikana ama muunga mkono Deputy President William Ruto, wakizungumza na wakieleza kutoridhishwa kwao na mabadiliko ambayo yalifanyika katika uongozi wa chama, yani National Committee ya Jubilee Party. Na ingawaji waliweza piga kelele na wakaweza kupinga wale ambao walioko pale, lakini tena kidogo tunaweza kuona kwamba hivi juzi tena majina yale yale yamerudishwa pale, na ni bayana ya kwamba wale ambao wanamuunga mkono makamu wa rais, Deputy President William Ruto, wameweza kuondolewa katika zile nafasi kubwa. Je, ni mambo gani ambayo tunatarajia kuona katika chama hili la Jubilee kuendelea hapa mbele kulingana na maoni yako wewe?
Kwanza ningependa kusema ya kwamba chama cha Jubilee kimekuwa kama shamba la wanyama. Hakuna ukweli, watu wanacheza karata huko, na Deputy President anafaa ajue ya kwamba hiyo chama siyo yake. Hiyo ndio kitu anafaa aweke kwa kichwa yake. Hata akisukumana huko ajue ya kwamba itafika wakati utapigana, lakini hauwezi shinda ndovu. Wanasema ukishindana na ndovu,
Chama sio lake, lakini waliunda chama pamoja. Unakumbuka wakati ambapo waliweza
vizuri sana kusema waliunda kwa pamoja.
kutengeneza Jubilee, ilikuwa ni kudissolve other parties ambao zilikuwa affiliated to both Deputy President na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Unafaa ujue Jubilee is a democratic party na decision of majority will prevail. So yeye akisema ameunda chama na watu wengine ambao wamejiunda kama kikundi, wanafuruta kamba wakipeleka upande hiyo ingine. Ikifika wakati the decision of majority will prevail.
Lakini wadasisi
Na ukiangalia Jubilee is about Uhuru Kenyatta.
wale ambao ni wa analyst wa kisiasa wanasema kwamba makamu wa rais anao uzito pia katika chama ile, na juzi tumeona amepeana list ya watu ambao waliweza kuweka kidole wakisema kwamba hawakubaliani na move ambao alifanya Uhuru Kenyatta katika chama, na ya kwamba hana, kulingana na sheria ya chama, hana ruhusa ama hakubaliwi kuweza kufanya mabadiliko kama hayo.
Akona uzito. Yeye party leader ako na uwezo. Party leader na Secretary General ambaye ni Raphael Tuju, hao ndio wenye chama. Wakitaka kumaliza hiyo chama wataimaliza, wakitaka kuiendeleza wataiendeleza. Mimi jambo ambalo nasema, Deputy President asikae hapo Jubilee akifikiria kwamba atatumia nguvu yoyote kuchukua hiyo chama. Hiyo chama is about Uhuru Kenyatta, na hiyo chama asifikirie ya kwamba hiyo chama akiichukua itamsaidia kuenda State House. Hiyo ni jambo lingine. Tunataka watu waanze kushindana on basis of policies, manifesto and ideologies. Hii maneno ya kufurutana, maneno ya miungano, siasa ya miungano na ukabila. Unajua miungano it is just about tribalism. Ati wewe ulete kabila yangu, wewe nilete yangu, tuweke pamoja, tuingie State House. Now after you have entered State House, what are you doing for us? Because I'm sure those people who are suffering in this government are people from Central. Hiyo ni imejulikana wazi na kila mtu anajua.
So Central waliamka asubuhi wakasema wacha tupigie Kamwana kura wakiwa na William Ruto, sisi watatuletea nyama tukulia hapa nje. Hakuna jambo kama hilo inatusaidia. Inafaa tushindane on the basis of policies and manifesto, because if you have best policies for the country, then you will be able to grow the economy of the country and everybody will feel that effect. Lakini wakati tunashindana kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya miungano ya vyama, hivyo ndo tume lose our political morals. People do not compete on basis of ideas. Watu wanashindana kwa sababu ya pesa, mali na kukuwa na ati mimi niko na kabila yenye iko na watu wengi.
Bwana Wafula, wandani katika Jubilee wanasema ya kwamba shida zao ama mambo haya ambayo yanawakumba yalianza wakati ambapo Bwana Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga waliweza kutokea pale katika jumba la Harambee na kuweza kushika mkono mbele ya kamera pale na kuweza kuinitiate kitu ambayo ilikuwa inaitwa handshake, na wanasema kwamba kutoka wakati ambapo walifanya ile handshake, basi wakati huo ndio chama hiki cha Jubilee kilisambaratika.
Na tunasema yes.
Lakini wengine wanaangalia wakisema kwamba wakati watu hawa wawili walishikana mkono pale katika jumba la Harambee, basi hapo ndipo amani ilirejea Kenya na hapo ndipo Kenya kama nchi tuliweza kuendelea mbele. Maoni yako ni ipi? Ni la jambo la kwanza au lile la pili?
Mimi kwanza sitaki, nataka kusema ya kwamba mimi kama I'm not a member of Jubilee, lakini nataka kusema handshake haina uhusiano yoyote na mgogoro ambayo unaendelea Jubilee. Wanafaa wajue ya kwamba handshake ilikuja baada ya wao wenyewe kuonekana ya kwamba walikuwa na relationship ambayo ilikuwa mzuri. Hiyo ndio ilifanya the president akaangalia the best alternative. Unajua kwa siasa unaangalia yule mtu mtasaidiana ili kufanya jambo ambalo ina benefit nyinyi wote. Ikiwa Uhuru alikaa na Mheshimiwa William Ruto for 5 years, alafu the second years karibu wanatengeneza serikali wakakosana hapo. Kuna maneno ambayo hawataki kutuambia in camera, but there are truths that walikuwa na some issues which led to yenye ili facilitate handshake. Handshake, Uhuru Kenyatta ali compromise some issues, Raila Odinga at the same compromise some issues. You do remember that the Raila Odinga alikuwa sworn in at Uhuru Park akisema ya kwamba anapigania watu wafike Canaan, si ndio?
Ndio. Yeye alikuwa the people's president.
Yes, na he is the people's president until to date. Because hakuna mtu ameamuka akasema yeye sio people's president. Watu wanajua yeye ni people's president, na hiyo swearing in yake ikifanyika ndio waliweza kuketi chini na mwenzake na wakazungumza mambo ya siasa. Ile kitu ambayo imefanya wale wa mrengo wa William Ruto wameshindwa kujipanga ni kufuatilia maneno madogo madogo. Handshake haikuwa na uhusiano yoyote na maneno ya migogoro ambayo iko kwa Jubilee.
Kwa maoni yako wewe kama Wafula, then what is really ailing the Jubilee Party?
Jubilee ni maneno ya personal leader.
Is there something you know that maybe you would like to share with us? If it is not the handshake, if the handshake is not the genesis of their problems, if it's something else.
What is in Jubilee? Jubilee president alikuwa anaona ni kama anakuwa overshadow na deputy wake. Na it is about power. Wakati uko na king mahali na wewe unataka kuonekana ni kama mnatoshana. Nakumbuka wakati walienda kufanya hiyo sherehe ya kuapisha Uhuru, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta baada ya 2017, wakati walikuwa huko Kasarani, ni baada ya kuapisha rais walikuwa na speeches hapo, wakati Mheshimiwa makamu wa rais aliamusha Bibi Margaret Kenyatta na Mama Rachel akaongea hapo. Vitu kama hizo ndio maybe Mheshimiwa Rais aliona ni kama huyu deputy wangu anajaribu kujilinganisha na mimi na yeye. So ile maneno ambayo wanafanya tu wenyewe wamekuwa, unajua Uhuru alikuwa mtu mzuri kama Kibaki, patia deputy wake nguvu ili aweze kuongelea maneno ya maendeleo kama mtu free. Lakini sasa alifika mahali akaanza kuwa na wasiwasi, huenda maybe William Ruto alikuwa anafanya in the right way, lakini yeye kibinafsi watu wanamwambia huyu na kuoverlook, huyu anakufanya wewe unakuwa overshadowed, unakuwa ni kama president ambaye hana power, na hiyo ndio maneno yamekuwa.
Lakini kuna Bwana Wafula, samahani, kuna wale ambao
Lakini issue ilikuwa
wanahisi hivi, Bwana Wafula, kuna wale ambao wanahisi ya kwamba makamu wa rais, ukiangalia mienendo yake hivi majuzi na matamshi yake katika hata public rallies na mambo kama hayo, amekuwa anazungumza kana kwamba wao na Bwana Uhuru hakuna yule ambaye ako juu ya mwingine, ya kwamba they are partners in this, ya kwamba yeye pia amechaguliwa, kwa sababu mara nyingi anakumbusha Wakenya hili ya kwamba yeye ni makamu wa rais ambaye alichaguliwa na Wakenya, meaning hahitaji approval ya Bwana Uhuru na hahitaji tu kumfuata Bwana Uhuru, yeye pia anasema alichaguliwa. So looking at the way he is speaking and reading from the tone, anahisi ya kwamba he is an equal to the president.
Yes, na ako na right ya kusema hivyo kwa sababu kwa siasa mtu anajaribu kuplay, huwezi sema ati wewe ni mtoko kwa siasa. Kwa siasa kila mtu anajaribu kujiweka juu. Makamu wa rais ako na haki ya kusema ya kwamba yeye vile anasema alichaguliwa na mheshimiwa rais, na ndio nilikuwa tunasema kuna mambo zingine zinafanyika katika nchi yetu, ukiangalia ni maneno ya katiba, because katiba yetu ilitaka kulinganisha makamu wa rais na president. Ukisema ya kwamba tunaenda kupiga kura tunapigia jina mbili ya watu, that is something that is create a lot of questions.
Basi tunasema ya kwamba Kenya tuko na co-presidency, tunaongea kuhusu co-presidency ama tunaongea kuhusu presidency?
Watu wanajiuliza,
Manake katika katiba yetu sijaona mahali ambayo inazungumzia kuhusu co-presidency. Kuna president, the presidency as the office, lakini wakati ambapo unaenda katika ballot unachagua president ambaye yuko na running mate wake ambao ni deputy.
tunaongea, that's where the problem is. Tuko na president ambaye ako na makamu wa rais na hiyo majina zote zinapigiwa kura. So ndio tulisema lazima nchi ikuwe inaongozwa na mtu mmoja. And that is the reason tulisema hii vitu yenye walileta kwa hii katiba, maneno ya minority leader, majority leader. We imagine mtu kama Raila Odinga, if you can manage to call his party at minority representation in national parliament, you may not be serious. Ndio tunasema hizi vitu zenye zimeweka kwa hii katiba ya kudemoralize position ambazo tuko nazo za siasa ambazo zinalinda mali yetu na ndio tunahakikishia kwamba tuko na uongozi mwema katika nchi yetu, tunafaa tuondoe. Tulisema hii maneno ya running mate ni vitu ya upuzi mpaka kwa kaunti. Wewe ukishachaguliwa kama una form government yako, form so that we are answerable to you. We can't be answerable to two people. So sasa hii ukiniambia formation ya government sasa hivi ile iko, tunaona kama sasa makamu wa rais ni kama ndio na president wako kwa ofisi moja. So unashindwa relationship between cabinet secretaries, the president and the deputy president. That is where the problem is. Na the deputy president anaona kulingana na katiba yeye analingana na mheshimiwa rais, na alipigiwa kura, si ati alichaguliwa na yeye. So that is where the problem is. Secondly, ikiwa hiyo ndio issue katika Jubilee, then wangekuwa watu wazuri sana kina Murkomen ni watu wamesomea sheria, wangekuwa wanatusaidiana na sisi, kwa sababu sisi ndio tulisema hii maneno tutoe katika katiba yetu. Wangekuwa wanasaidiana na sisi, at least tuangalie hizo vipengele turekebishe, so that next time tusikuwe na confusion. Tunakuwa na president ambaye anapanga
Lakini wao ndio wako katika kipaumbele kuweza kukataa shinikizo lile la ama pendekezo la BBI.
the reality.
Wao ndio ambao wako katika mstari wa mbele kupinga lile, na kulingana na BBI wanajaribu pia kuweza ku create a more inclusive government, if I may use their own words.
BBI,
So katika mambo hayo.
unajua BBI, BBI ni government machinery. Unajua wakati maneno kama ya Jubilee wakati ilileta shida sana, Mheshimiwa Rais aliweza kujipanga na akaleta tume ambaye anaita BBI, lakini BBI it is government machinery. They want to to maintain status quo. Kama for example sasa handshake wanaweza extend hiyo handshake iform government in 2022, and it is very possible. Na watu wasijidanganya kwamba ati tutafanya referendum. Referendum wataorganize in 2 weeks because there is a time niliona kwa kaseti watu wa BBI wanasema ya kwamba wanaendelea na mikakati polepole hata kama kuna COVID. So inamaanisha wakati maneno yatatulia pia hivi waseme sasa watoto wanarudi shule, utasikia sasa maneno ya BBI na resurface na watu wanaenda kwa referendum. It is very unfortunate that most of Kenyans do not make independent decisions. We rely on our politicians to make our decisions. Na hiyo ndio jambo ambalo nimesema hauwezi sema ya kwamba BBI itaanguka because Raila Odinga kuna wafuasi, Uhuru Kenyatta kuna wafuasi, wengine hao watoka watoka ambao wanasupport Mheshimiwa Rais wako na wafuasi. Akirudi nyumbani ambie Wakenya ya kwamba hii BBI ndio italeta maziwa katika kwa nyumba, watu watafunika macho, watapiga kura. Haya, to some extent wamejaribu kubrand deputy president, ambayo mimi nakataa na hiyo swala ya kwamba yeye ndio the most corrupt, is the priest of corruption in Kenya. That one I totally disagree with those people who have such a kind of mind, because corruption in Kenya tumeona watu wengi wametachwa. Tuko na Anne Waiguru ambaye Kenya walipoteza 27 billion. Tuko na health sector ambayo tulipoteza 40 billion, na tuko na Kimwarer Dams ambayo iko linked to William Ruto, tulipoteza only 10 billion. So sisi tukiangalia in terms of corruption, they are not genuine or honest to paint deputy president as the most corrupt.
Bwana Wafula, sijui kama Wakenya wengi watafurahi ukiweza kutamka maneno kama haya katika runinga ya kwamba Kimwarer Dam walipoteza only 10 billion.
Second,
Manake wewe mwenyewe ulizungumza kuhusu wakati huu ambao Wakenya wanahangaika, na ni jambo hilo hilo ambalo lilimweka makamu wa rais matatani wakati ambapo alisema ya kwamba Kimwarer Dam imepoteza only 7 billion.
Nataka
Unajua 7 billion sio pesa mbili, sio pesa kidogo, lakini mbali na hayo
mimi nasema hivi, mimi nasema in relation to what we have lost as a country. Sisemi 10 billion ni pesa kidogo, ni pesa mingi sana, lakini tunasema tukiangalia sasa in terms of those people who have looted this country to the core, tukiangalia in terms of how ni scandal gani ambayo imetuumiza zaidi, tutasema ya kwamba kuna watu wa fulani wa hawatachi ambao wametuumiza. Saa hii tuko na coronavirus, tuko na coronavirus, tuko na coronavirus ambayo we are losing over 40 billion, hata kama ni pesa ya msaada.
Tulikuwa na Eurobond ilipoteza mabilioni ya pesa, karibu bilioni 200 kama
Kama tunapoteza 40 billion kwa siku kama 10, na hiyo watu wanasema tunyamaze tu tusiongee. Tunataka tuseme hivi, deputy president is a very corrupt person, but now we want corruption to be fought squarely. Unaona hii maneno imefanyika Nairobi. Nairobi County, we were told that Governor Sonko is misusing funds, anafanya corruption, si ndio?
Ndio.
Baada ya yeye kushikwa, tumesikia Mheshimiwa Rais tena anaandika na yeye mkataba ya kwamba transfer of function to the national executive so that we maintain you as the governor of Nairobi. I think that was a wrong motive.
Lakini hiyo sidhani kama hiyo ndio ilikuwa swala. Swala lilikuwa ya kwamba kuna zile essential services ambao watu wa kaunti ya Nairobi hawakuwa wanapata kulingana na zile vizuizi ambao zilikuwa zimewekewa gavana wao kupitia katika koti ambayo ilikuwa inamzuia hata kwenda ofisini na mambo mengine kama hayo, ilimzuia hata ku access some of the funds na kazi zingine za serikali ya kaunti. Ndiposa serikali kuu iliweza kuingilia kati na kuweza kusema kama tukiweza kuchukua functions hizi, basi tunaweza kuwapatia wakazi wa Nairobi services ambazo ni essential. Sidhani kama waliweza kusema peupe ya kwamba tunachukua hii tuchukue hii shughuli alafu wewe sasa tukuache uendelee kuwa governor. Sasa hivi tunaona anapiga kelele huko nje mahali ambapo wako. Mbali na hayo, tukienda mbele Bwana Wafula, kwa sababu ya muda, ningependa
Hiyo wacha nikuulize, wacha nikuulize, what happened?
tumalize kwa wakati huu. Ningependa tumalize kwa wakati huu Bwana Wafula, ningependa tumalize kwa wakati huu, na ndiposa ningependa nikuombe kwa ufupi, kwa kama dakika moja tu, ningependa utupe maoni yako tu wewe mwenyewe, jinsi ambavyo suluhisho, sio kulalamika, bali suluhisho, jinsi ambavyo unafikiria kwamba swala hili la COVID-19 na serikali inaweza kukumbana nayo Kwa njia ambao unafikiri ya kwamba itakuwa ni nzuri.
What happened in Kiambu?
Ulizungumza kuhusu face mask, ulizungumza kuhusu economy kurudishwa, kufunguliwa, ambao ni somehow risky kulingana na yale ambao tunaona wakati huu, sio jambo ambao tunaweza kusema kwamba ni jambo linakubalika. But wewe mwenyewe maoni yako kwa dakika moja tu, manake kwa sababu ya muda, tukimalizia.
Kwanza ningependa kusema serikali iweze kuweka mikakati ya kuhakikisha watu wanaendelea, wanarudi job, kwa sababu hii COVID-19 ilianza China. China, they are still fighting, na saa hii it is over one year and a half. So hatuwezi jitanganya ya kwamba in 3 months tutakuwa tumepigana na COVID kabisa. Hii kitu lazima tujue ya kwamba we are going to stay with it for some times, na watu wajipange vile tunaweza endelea na maisha kawaida na hii maneno ya coronavirus. Jambo la pili, President wa Tanzania Magufuli aliweza kutuambia kwamba walichukua sample za paipai na nasi nini wakapeleka kwa wale watu wanapima, na wakakuja kutuambia kwamba walipata positive result and a negative result.
Hilo ni swala la Tanzania na hatuwezi tukabainisha.
Ile kitu nataka
Hilo ni swala la Tanzania na hatuwezi tukabainisha mambo kama hayo, Bwana Wafula.
Ile kitu nataka kusema, tujue ya kwamba zile vitu ambao wanatumia kutest hii COVID zinatoka China. The only original things from China, ile kitu yenye inatoka original, the only original item from China is COVID-19.
Sio Nafikiri hayo ni maoni yako, lakini tunafahamu pia kwamba kuna nchi zingine ambazo pia zimehusika katika shughuli ya kuweza kutengeneza test kits.
Hiyo ndio inakuja.
Na Bwana Wafula, ninakushukuru kwa sababu ya muda wako, na kwa wakati huu Bwana Wafula, kwa sababu ya muda ningeomba kwamba tumalize.
Hiyo ni kweli.
Asante sana. Viewer, we were joined today by Mr.
Na
Callistus Wafula, who is a political analyst and also a lobbyist here in Nairobi. You will remember him for the initiative that he ran, the Ondoa Gharama initiative, and he still believes that this is the way to go, and he's actually punctured a lot of holes on what is termed as the BBI, and he feels that this is just a government machinery that cannot really take the country forward. Well, that's his view, and as he mentioned in his speech, Kenya is a democratic state and everyone is entitled to their own freedom of expression. Well, that actually brings us to the end of our program this morning. Don't forget to join us again tomorrow, same time, same place. For comments, suggestions, or opinion, you can send that to our SMS 21144. Our hashtag is GBS Morning Extra. Our Twitter handle is @KenyaGBS. My name is Timothy Omondi. Do have yourself a lovely day. See you again tomorrow, God willing. Bye-bye for now.